Katika zile story kubwa ambazo nimekutayarishia, it's the first time, ni mara ya kwanza kabisa tunamsikia the Tanzanian sweetheart Hamisa Mobetto, umeona bana, the new Bongo Flava diva Hamisa Mobetto akizungumza juu ya matatizo au beef ambalo alikuwa nalo na Foby. Foby aliandika Madam Hero, ile rekodi kubwa ya Hamisa, lakini pia alimpa training ya sauti Hamisa kabla hajaingiza sauti ya ule wimbo. So kwa moja ama nyingine, Foby ana mchango mkubwa katika mafanikio ya kimuziki ya Hamisa Mobetto. So Foby ilipofikia nafasi yake ya yeye kumwambia Hamisa sasa njoo na mimi ufanye kazi na mimi, Hamisa kama akazingua hivi, kitu ambacho kilipelekea Foby aje kwenye TV na kwenye radio na kulalamika kwamba jamani, mimi nimemfanyia fadhila Hamisa kumsaidia mambo haya na haya na haya, lakini nilipomwomba yeye kolabo alinitolea nje. Well, Hamisa leo ana story tofauti.
Nishachoshwa na njia za panya, ni tayari atakuuza nyanya, wala sitojali huku kujulikana, acha nipambane. I wanna be African number one fighter.
Siwezi kusema nilienda wapi, but I was out of the country. Foby alikuwa ananipigia akasema nakupigia kawaida sikupati, nikamwambia kwa sababu nimesafiri, siko Tanzania. Akaambia okay, kuna nyimbo nataka mimi nawe tufanye. Kwanza kabisa mimi nilishajiwekea kwamba kila mtu ambaye ananiandikia nyimbo kama ni msanii lazima nitafanya naye collab mbeleni. Kwa hiyo nikamwambia it's not a big deal, send it. Akanitumia nyimbo, alivyonitumia nyimbo nikamwambia nai download then nakurudia. Lakini nikawa wakati namwambia natoka hotelini, kwa hiyo nilikuwa natumia wifi, so nikawa sina internet. So then later on nikasema okay, so later on nikatoka out nikarudi. Sikumjibu kwa siku ile, nilikuwa bado niko busy. Unajua ukiwa nchi nyingine you wanna go sightseeing, you wanna go there, you wanna go here. I had a lot of things that I did. So I don't know kitu gani kilimfanya ahisi huenda nimekataa, kwa sikumwambia nimekataa. Sikujua pia kitu gani kilifikiria kwamba yeye anaweza kufikiria kwamba mimi nitakataa kufanya nyimbo naye. No, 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 no. Siwezi kujua kwa sababu sikuwahi kumpigia hata simu kumuuliza kwa sababu nilikerekwa, nisiwe mnafiki. Ni mtu ambaye bora angenipigia simu angesema Hamisa, nilikwambia kuhusu nyimbo hivi uli download uliisikiliza? Hapana, yeye ali jump into conclusions, akaona labda Hamisa akataa. I don't know. Mimi unajua kila mtu ana watu wake wa karibu anamshawishi na kumshauri, akaona labda ni vizuri huenda yeye kufanya. Mimi sijasikia hata alichokisema, huwezi kuamini. Niliambiwa tu, kuna mtu aliniambia tu, mbona imekuwa hivi na hivi na hivi, nikasema I don't know. Nitamtafuta, na sijawahi kumtafuta, na yeye kila mtu anafanya kitu anachojisikia. Kwa hiyo kama aliona ni sawa kufanya, basi na mimi sawa, there is nothing I can do. Kwa sababu yeye ni mwanaume, mimi ni msichana. Alikuwa na uwezo wa kunitafuta na kusema Hamisa, nilikutumia nyimbo ulisema nita download, hujanirudia. Kwa sababu sikumkatalia, nilimwambia na download nitakupa jibu. Hakutaka kuja jibu langu, akaona jibu ambayo yeye kajiwekea moyoni ni zuri zaidi, and that's it.
Foby kwenda kwenye TV na kuzungumza kwamba pengine wewe umemkosea au unashindwa kumfanyia kitu ambacho wewe tayari alishakufanyia, unahisi amekukosea au unadhani iko sawa?
Kama nilivyosema, kila mtu anafanya kitu ambacho yeye anaiona ni sawa na anachojisikia. Mimi kwanza sioni kama it's right for me to sit here and to stand here actually na kuongelea sijui Foby alisema nini, kwa sababu yeye alisema yeye anavyojisikia. Hakunifuata, hakuniuliza, hakutaka kujua upande wangu mimi. Hawezi kujua labda kama nilikuwa nimeumwa nimelazwa, cause sikumjibu chochote. Kwa hiyo yeye alichokifanya aliona ni sahihi kukifanya. Angekuwa ni mtu mstaarabu, angenifuata, angeniambia Hamisa, nyimbo yangu ulisema uta download, haujanirudia. Yeah. Kwa hiyo siwezi nikamjudge kwa vitu ambavyo yeye kaamua kuvifanya, kwa sababu wakati anavifanya aliona ni sawa.
Tutafsiri amekosa ustaarabu.
Siwezi kusema chochote. Yeah. Amefanya anachojisikia yeye. Mimi kama Hamisa I'm living like naendelea tu kuishi, naweza nikasema.
Amezungumza leo pia kuhusiana na Ruby baada ya interview aliyofanyiwa Ruby kusambaa mitandaoni akidai kwamba Hamisa hana uwezo wa kuwa mwimbaji, as in sio msanii. Well, Hamisa analizungumziaje hilo?
Una tatizo gani na Ruby pia?
Sina tatizo. Sina tatizo na Ruby.
Anapo comment vibaya kuhusu wewe, anaposema wewe sio mwanamuziki na anashangaa unapewa nafasi.
Siwezi kujua, narudia tena pale kwamba wewe ukiamua asubuhi kuamka kupiga mswaki ama kutopiga mswaki ni wewe hapo umeamua kufanya hivyo. Mimi I have nothing to do with it.
So yeye kama aliamua kuamka siku kwenda kufanya interview, kuongea alojisikia ni yeye. Whether ni ukweli wake, ni uzuri wake, ni ubaya wake, ni wa kwake yeye. It has nothing to do with me. And yeah, mi naishi maisha yangu. Mimi siamki kumsumbua mtu, sihangaiki kumuongelea mtu vibaya. Kila mtu ana maisha yake, na mimi naweza kusema Mwenyezi Mungu labda ndo amenifanya niimbe. Kama asingetaka niimbe, nisingeimba leo hii.
I wanna be Madam Hero, kama Mama Samia. Madam Hero, kama Lupita Nyong'o. Madam Hero, kama Yvonne Chaka Chaka.